Mambo vipi mtazamaji wa TRENDY TV, mimi ni Nasra na siku ya leo nataka nikujuze ya kwamba star wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, hapa namzungumzia Malkia Karen, amewaacha mashabiki zake katika mshangao mkubwa sana, na hii ni baada ya yeye kuachia teaser pamoja na kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inamuonesha kuwa ni mjamzito. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kutoa ngoma mpya ambapo kwenye artwork inamuonesha picha yake akiwa ni mjamzito. So hii inakuwa ni mara ya kwanza kuvuja kwa picha na video za Malkia Karen akionekana katika hali hii, ukizingatia kwamba kulikuwa tuna uvumi juu ya hali hii, watu wengi sana waliweza kupost, pengine wakawa wakihisi kuwa Karen yuko na ujauzito. Bado hajaweka wazi baba wa mtoto mtarajiwa, lakini pia hajaweka wazi juu ya ujauzito huu utakuwa ni wa miezi mingapi. So hivyo ndo ilivyo kutokea huko mitandaoni. Yaani kwa mara ya kwanza nilivyokutana tu na picha ya Malkia Karen, basi nikasema mtume wangu isije kawa tena artwork kama ile ambayo alituonesha yule mwimba muziki kutokea nchini Marekani Lil Nas bwana. Lakini kumbe hili swala ni la kweli kabisa. Malkia Karen ni mjamzito, lakini bado tu hajaweka wazi baba wa mtoto wake mtarajiwa, lakini pia ujauzito wake una muda gani. Kwa wale wataalamu wa kusoma mistari na hisi hii itakuwa iko wazi kwao, lakini sisi wengine tukae tune na TRENDY TV kwa ajili ya kuweza kupata updates mbalimbali. Lakini pia baada ya Karen kuweza kupost hiko kipande cha ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Haja, na kuandika caption ambayo inasema kama nyie maswali yamekuwa mengi sana, mi naona haina haja, walimwengu utawaacha wapi sasa kwa kucomment. Wameweza kudondosha comments zao katika post hiyo na kila mmoja kuweza kuandika mtazamo wake ambao yeye anaofikiria kutokana na kile ambacho amekipokea kutoka kwa Karen. Na moja kati ya watu ambao wamecomment kwenye post hiyo akiwemo Abby Chams amecomment pale fires, na msanii mwingine ni Whozu, yeye ameandika umeua. So baada ya kuandika hivyo akaweka emoji ya fire na kuweka hashtag ya new mom in town, na walimwengu wengine waliweza kucomment mambo tofauti tofauti. Ukiachana na hilo, Malkia Karen hivi karibuni alikuwa akitupostia tu vipicha vya kawaida na videos ambazo zilikuwa zinakanusha kuwa yeye ni mjamzito, lakini baada ya yeye kuweza kuliweka hili wazi, so maneno maneno yatakuwa yamekwisha kutoka kwa Watanzania ambao walikuwa wanatamani kulijua hili swala ni la kweli ama namna gani vipi. Karen anaweza kwenda kuwa sio msanii wa kwanza kutuonesha ujauzito wake ukiwa tayari umeshafikia hatua fulani. Tumeona kama msanii Elizabeth Michael, yeye ameweza kutuonesha, ameweza kulithibitisha hilo baada ya kufanya photoshoot ya kuelekea mwishoni kabisa mwa ujauzito ama zile siku za mwisho kabisa, na tumeona siku chache mbele ameweza kujifungua. Pia tumeona kwa msanii Vanessa Mdee, yeye aliweza kutuonesha baada ya kufanya photoshoot za kama ambavyo alifanya Elizabeth Michael. Lakini pia tumeona msanii Wolper, yeye naye aliweza kutuonyesha ujauzito wake ukiwa unaelekea mwishoni kabisa, na siku chache baadaye tukaona kwamba ameweza kupata watoto zao. So Karen naye hatujafahamu kwamba ujauzito huu tayari umeshafikia siku za mwishoni kuweza kutuletea mtoto duniani ama nini. Mimi ni kuombe tu uendelee kuchill nasi kama TRENDY TV kwa updates mbalimbali, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia kama TRENDY TV, Instagram TRENDY TV, lakini pia tunakuomba usubscribe na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele pale mitaa ya YouTube. Mimi ni Nasra, nikutakie siku njema.